Lakini tutakapomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam tutafanya nini? Yuhibbukumullah, ndo atakupendeni nani?
Allah.
Kama kweli tunampenda Mwenyezi Mungu, tumfate Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumfate kwa hatua hatua, halafu yuhibbukumullah, ndo atakupendeni nani?
Allah.
Wa yaghfir lakum, na atakusameheni dhunubakum, madhambi yenu. Mwenyezi Mungu atatupenda. Kuna kitu kizuri kuliko kupendwa na Allah? Ukipendwa na Mwenyezi Mungu nani atakuchukia?
Hakuna.
Umeelewa? Halafu atatusamehe nini?
Madhambi.
Madhambi tunayo hatunayo? Yako mengi kidogo. Na tunataka nini ili tupate msamaha? Tufanye nini? Kwanza fattabi'un, tumfate Mtume sallam, tumfate kwa hatua kwa hatua, hatua moja baada ya moja. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni ghafur, mwingi wa samehevu, rahim, na ni mwenye kurehemu kabisa. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema qul atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu wa rasula, na mtiini nani? Katika hiyo aya ya Surat Al-Imran aya 32 Mwenyezi Mungu anasema atiu Allah wa rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na nani? Fa in tawallaw, kama mtakengeuka mkawa hamwezi kumtii Mwenyezi Mungu wala kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri wenye kukengeuka. Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya nini? Unaambiwa mtii Mtume, mtiini Mwenyezi, mfuateni Mwenyezi Mungu na mtume wake, wewe unafanya tofauti. Akikuchukia Mwenyezi Mungu utachukiwa na viumbe, na utakuwa unalaaniwa na kulu la'inun, na kila chenye kulaani katika viumbe vya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake. Hiyo ni kiapo anamwapia nani? Ambao nafsi yake iko kwenye mkono wake, anamwapia Allah subhana. Akasema la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka niwe ni kipenzi kwake, miwalidihi wa nasi ajma'in, wa walidihi wa nasi ajma'in. Hawezi kuamini mmoja wenu mpaka niwe mimi kipenzi kwake kuliko wazazi wake na watoto wake. Sisi hatujaamini bado mpaka Mtume Muhammad tuwe tunampenda kuliko wazazi wetu na nani? Na watoto wetu Na watu wote, wanasi ajma'in, na watu wote.
Na watu wote.
Ukiona mapenzi yako yamezidi kwa asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jiwekee alama kubwa ya ulizo, jiwekee alama kubwa ya mshangao. Kumbe sisi tunatakiwa kama tunaamini kweli kweli mapenzi yetu, ukiambiwa Mtume alifanya hivi, na we jitahidi. Hata hujakamilika kwa ubinadamu wako, jitahidi. Tunaelewana mama zangu katika imani? Katika surati Al-Ahzab aya 21 Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun
Hasana.
Bila shaka mna mfano mwema, mna ruwaza nzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu
alayhi wasallam.
Lakini liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, na siku ya nini? Kwa yule ambaye anemwogopa Mwenyezi Mungu na siku gani? Na siku ya mwisho, siku ya kufufuliwa, siku ya kulipwa. Wa dhakara Allah kathira, na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuwa kwetu ni kigizo chema kwa yule ambaye anampenda nani?
Allah.
Anemwogopa Mwenyezi Mungu Na anaiogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, anafanya mambo mazuri yaliyotakiwa, anafuata mafunzo yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Tauba aya 128, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, bila shaka amekuijieni mtume min anfusikum, aliyotokana na nafsi zenu. Mtume ni mwanadamu, sio mwanadamu? Amekuja mtume kutokana na nafsi zenu. Azizun alaihi ma'antum, Mwenyezi Mungu anasema yanamhuzunisha juu yake, yanamhuzunisha ma'antum, yale ambayo yanakutaabisheni. Yani Mtume sallallahu alaihi alikuwa anahuzunika sana akiona umma wake wanataabika. Huyo ndio Muhammad sallallahu. Je, mimi na wewe tumefika mahali tukaona mwenzetu anataabika au anapata shida, tukahuzunika, tukaumia katika nyoyo zetu? Kama tunampenda Mtume, alikuwa anahuzunishwa na mambo anahuzunishwa na mambo ambayo yanawataabisha umma wake. Na sisi tunatakiwa tunapoona wenzetu wanapata shida tufanye nini? Tuhuzunike kwa matatizo ya wenzetu. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, anakuhangaikieni mtume wa Mwenyezi Mungu. Halafu bilmu'minina, kwa waumini, raufun ni mpole, rahimu ni mwenye huruma. Hapa Mtume salama amefananishwa na sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaitwa Raufun, jina lake anaitwa nani? Raufun, mpole. Raufun, mpole. Rahim, na ni mwenye huruma. Tunaelewana vizuri? Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu. Na Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe tujipambe kwa sifa hizo, tuzichukue sifa hizo kadri ya uwezo wetu. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Najm aya ya 3 mpaka ya 4, wama yantiqu anil hawa, wala mtume alikuwa hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Hakuwa anatamka mambo kwa matamanio tu, akitamani anaongea. In huwa, hakuwa hayo anatamka mtume illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahyi anafunuliwa na nani? Hakuwa anayoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ni wahyi alofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatutakiwi kutia shaka mtume hapa alisema hivi kweli, unajifanya wewe unajua kuliko mtume. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli alifanya hivi, yeye alikuwa hivi, unaleta mijadala wewe. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hata ile matamshi yake akitamka kitu ujue anatamka kitu alofunuliwa na nani? Tunaelewana vizuri eh? Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim, ewe Mwenyezi Mungu atakayesimamia jambo lolote katika mambo ya umma wangu, fashaqqa alayhi, akawafanyia uzito wale watu anayewaongoza, fashquq alayhi, basi Mwenyezi Mungu wewe mfanyie uzito. Hii ni dua ya Mtume sallallahu. Wengi hapa ni viongozi, kweli sio kweli? Si viongozi sisi? Wale tunawaongoza tutakaowatilia uzito na Mwenyezi Mungu. Mtume salama kashaomba, yoyote atakayetawalia jambo lolote katika umma wangu akawatilia uzito, na yeye Mwenyezi Mungu mtilie nini? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika viongozi wema, tuwe katika viongozi wanaojitambua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi ambaye hata ungemwambia twende tukafanye mashauri kwenye mshina la mti anakubali. Na cheo alichonacho cha kuongoza ulimwengu, umma wote uko chini yake, lakini alikuwa ni rahisi ukaenda kumwambia jambo lako uongee naye face to face.
Anakubali, anakusikiliza. Yaani sisi tumekuwa kama madikteta. Ukipewa uamira wa darasa tu watu wanafanya unalolitaka, sio analotaka Mwenyezi Mungu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matamanio yako ndio kiongozi wako. Kweli sio kweli? Usipewe ukatibu ndio hatari. Nafahamiana? Mtume kashaomba dua. Yoyote atakayepewa akaongoza jambo lolote, atakayesimamia jambo lolote katika mambo ya umma wangu akawafanyia uzito, basi na wewe Mwenyezi Mungu mfanyie nini? Toka na neno hili. Maana ukipewa uongozi kidogo tu Muislamu watu hawakohoi. Kweli sio kweli? Hizo sio tabia za Mtume sallallahu. Sababu ya pili na ya tatu. Sababu ya ngapi? Ya kwanza tulisema ni kumwamini Mwenyezi Mungu na nani? Hiyo sababu ya ngapi? Ya ngapi? Kumwamini nani? Ya tatu, ya imani na matendo mema. Sababu itakayemfanya mtu aingie peponi ni imani na nini? Kama ilivyokuja katika Qur'an tukufu, imani ni sababu muhimu sana inamfikisha mtu kuingia katika pepo kwa idhini ya Allah Subhana. Lakini kila inapotajwa imani ndani ya Qur'an tukufu, basi huambatanishwa na matendo mema. Hizi sababu mbili zinakwenda Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala anasema walladhina amanu, na wale walioamini, katika surati al-Baqara aya 82 Mwenyezi Mungu anasema walladhina amanu, na wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, wakatenda vitendo vizuri, ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Hao ndio watu wa gani? Watu wa peponi. Tena hum fiha khaliduna, watakaa humo milele. Watakaa humo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao walioamini na kutenda vitendo. Hao ndio watu gani? Wao unasikia pepo tu. Pepo sio mchezo. Pepo imepambwa, imependeza, ina mambo mazuri. Utakachokisikia peponi sikio lako hajapata kusikia, utakachokiona peponi jicho lako hajapata kuona, wala haijawahi kukupitikia hata katika moyo wako. Ukiambiwa Mwenyezi Mungu anasema kuna viti vya fahari vilivyonyanyuka juu, sio vitu unavyofikiria kama vya wafalme vinawabembeza hapa duniani, havifanani. Umeelewa eh? Kile utakachokiona peponi hakifanani na nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Baqara aya 25, wabashir alladhina amanu, wabashirie wale walioamini, waamilu salihati, na kufanya vitendo vizuri, anna lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kwamba hakika wao wataenda kupata mabostani ya peponi, tajri, yanayopita, min tahtiha al-anhar, mito mbele yake. Wale walofanya nini? Walofanya nini? Walioamini na kufanya vitendo.
Unganisha kama inakubalika. Ishawashwa.
Mwenyezi Mungu anasema kullama ruzqu minha, kullama ruzqu minha, kila watakaporuzukiwa huko peponi, min thamaratin rizqan, watakaporuzukiwa matunda humo peponi kuwa ndio chakula, Watakachopewa huko peponi. Nani asopenda matunda hapo? Yupo? Matunda kila mmoja anayataka. Kweli sio kweli? Lakini unayataka hata ukienda sokoni unayamezea mate, hata ilo shilingi 500 kununua embe huna. Lakini ukifanya vitendo vizuri na imani yako ikakaa sawa, kule utaenda kuruzukiwa nini? Matunda ya kila aina yawe ndio chakula. Qalu, watasema watu wa peponi, hadha alladhi ruzuqna min qablu, haya ndio matunda ambayo tulipewa riziki hii kule, tuliopewa kule wapi? Kabla, yani tulipokuwa kule duniani. Lakini wa utubihi mutashabihan, watapewa yamefanana fanana tu. Unaweza kusema labda hili ni kama chungwa la duniani, lakini ladha yake ni tofauti. Ladha yake ukisema mananasi sio yale ukila tumbo linawaka moto, hamna. Litafanana fanana, lakini ladha yake ni wa utubihi mutashabihan, watapewa yamefanana fanana. Wala hum fiha azwaju mutahhara. Na Mwenyezi Mungu akasema na huko watapewa, yani watakuta wanawake ambao wana nini? Wametoharika. Sio wanawake sisi tunawatabisha wanaume mpaka wanatamani kujinyonga. Inna lillahi, yani shika ya nini? Mpaka watengeneze basi. Tunaelewana eh? Wanawake walio wasafi, sio wanawake midomo moto. Mwanaume akiingia ndani anaanza kujipapasa mifuko, anafikiria leo nitaambiwa nini. Sawa eh? Lakini Mwenyezi Mungu anasema wahum fiha khalidun, na huko peponi ndio watakaa milele. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao, atujalie katika wale watakaokaa milele peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tekelezeni, yani pupieni mambo ya khirati, na mjue kwamba hataokoka mmoja wenu kwa matendo yake ila kwa rehema za nani? Wakauliza masahaba radhiallahu anhum, na hata wewe ya Rasulullah, hata wewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata mimi, ila anifunike Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa rehema zake, kwa fadhila. Hii peponi kwenda kuingia ni kwa rehema za nani? Kwa hiyo tutafute tu sababu, lakini rehema zingine, rehema zenyewe ni za nani?
Allah.
Sababu ya nne ya mtu kwenda kuingia peponi, sababu ya ngapi? Ni uchamungu, takwa. Ni nini takwa? Yani uchamungu. Katika sura Al-Hijr sura ya 15 aya ya 45 mpaka 46, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal muttaqina fi jannati wa uyun, hakika wale wamchao Mwenyezi Mungu watakuwa katika mabustani ya peponi, wa uyuni, na mito chemchem. Watakuwa katika mabustani ya peponi ambao inapita mbele yake nini? Mito ya kila aina ya vinywaji. Waambiwe udkhuluha bisalamin aminin, waambie ingieni, ya ingieni mabustani, ingieni katika pepo hizi kwa salama na nini? Na muwe katika amani. Utakuwa mgeni rasmi, sio? Mwenyezi Mungu anakuambia udkhuluha bisalamin, ingia katika pepo yangu, katika mabustani yangu kwa salama na nini? Utafurahi au utofurahi? Lakini inatokana na nini? Na nini? Mwenyezi Mungu asema innal muttaqin, hakika wale wamchao nani? Wenye takwa ndio wataingia katika nini? Mabustani ya peponi yenye kila namna ya mito inayopita mbele yake. Kwa hiyo mama zangu katika imani, tunapotaja pepo tunatakiwa wote tuwe na hamu ya kwenda kuingia wapi? Mtume sallallahu rabbi alayhi wasalamu anasema Akthar ma yadkhulu nasu aljanna, yani katika mambo ambayo atawaingiza watu kwa wingi peponi, taqwa Allah. Kwanza ni ucha Mungu. Kumcha nani? Ucha Mungu, wa husnul khulqi, na tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma min shay'in, hakuna kitu chochote athqala fil mizani yawm alqiyama min husnil khulq, ambacho kitawaongezea watu uzito katika mizani zao siku ya kiyama kuliko tabia nzuri. Unaweza kuwa una swali lakini tabia yako ni mbaya, tabia yako ya kujikweza, kujiona kwamba wewe ni zaidi. Kumbe Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum inda Allah, hakika anayetukuzwa mbele ya Mwenyezi Mungu kati yenu ni nani? Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii viwiliwili vyenu, wala auladukum, wala haangalii watoto wenu, wala amwalukum, wala Mwenyezi Mungu haangalii mali zenu, walaki yandhuru ila qulubikum wa amalukum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia vitendo vyenu na amali zenu na nyoyo zenu. Tujipambe na tabia, kwa sababu hii takwa, ucha Mungu na tabia nzuri zitawaingiza watu kwa wingi wapi? Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Unakutana na Muislamu mwenzako, Mtume sasa anasema napenda wale watu, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaokunjua sura. Hawapendi watu wakikutana na wewe siku zote hujulikani unaumwa au umekunywa juisi ya ndimu haueleweki. Siku zote wewe umekunja sura tu. Hadi mtu anakuogopa kukuuliza jambo. Tujipambe na tabia. Tabia za Muislamu ziwe tofauti na tabia za makafiri wasiokuwa Waislamu. Ukikutana na Muislamu mwenzako, ukti salamu alaikum, vipi hali, hujambo, watoto nyumbani hawajambo. Kunjua sura yako. Lakini umekuwa na tabia nzito kiasi kwamba unaogopewa, hata mtu kukusalimia anaogopa. Akikusalimia salamu alaikum ukti, unanguruma chini chini. Hiyo adabu gani? Itikia Muislamu mwenzako ajue kama amefanya nini. Mtu mpaka anasema basi nitakuwa siwasalimia hawa maukti hao. Ukiwasalimia kimya. Hakuna mbora kati yetu, ila mbora ni yule anayemcha nani? Kama wewe unajiona ni bora, huyu hafai kukusalimia, utasalimiana na huyu na yule, unakosea. Jirekebishe. Jifanye nini? Jichunguze kabla hujaenda kuchunguzwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nazaat aya ya 40 mpaka 41, wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule anayeogopa kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, akaizuia nafsi yake na matamanio mabaya, fa innal jannata hiya alma'wa, huyu pepo ndo itakuwa makazi yake. Anaogopa kwenda kusimamishwa mbele ya nani? Akaizuia nafsi yake na matamanio mabaya. Leo unatamani utembee uchi, kweli sio kweli? Ile nguo nzuri ulionunuliwa na mumeo ionekane, lakini unaificha kwa ajili unatafuta radhi ya nani? Utaionyesha sehemu yake, sawa? Nafsi nyingine inaitwa amara bisu. Hii nafsi yenye kuamrisha mabaya inaweza kukwambia leo toka hivi hivi watu uvae suruali wakuone hasa wewe. Lakini unamwambia hapana, lazima ufunike. Lazima uvae anavyotaka Allah Subhana. Watu hao watakaozuia nafsi zao na matamanio maovu, wanaogopa nitaenda kusimama vipi mbele ya Mola wangu, nitakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu nikitenda tendo kama hili, nikifanya jambo hili Allah alokataza, mimi nina majibu gani sahihi kwenda kuongea na Mwenyezi Mungu? Akaikataza nafsi yake, akamwambia hapana, nafsi utafanya inayotakiwa na Allah na alofundisha Mtume sallallahu. Anaikandamiza nafsi. Anaikandamiza nini? Hapana kuniamrisha mabaya. Kama nafsi unaweza Ingia hapa kwenye kibatari uwashe kidole kimoja kama kweli wewe unaweza moto wa Mwenyezi Mungu. Ilazimishe nafsi kufanya mambo aliyotaka Mwenyezi Mungu. Ukaizuia nafsi yako na matamanio mabaya, Mwenyezi Mungu anasema fa innal jannata hiya, pepo ndio itakuwa nini? Allahumma ja'alna min ashabil janna. Ashabul jannati humul faizun. Mwenyezi Mungu atujalie katika wapeponi. Watu wa peponi wamefaulu, mama zangu. Tumeelewana eh? Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohutubu katika Hijjatul Widaa, faqal, alisema Mtume Mwenyezi Mungu katika hija yake ya mwisho ya kuaga, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Mcheni nani? La kwanza alisema mcheni nani? Kuweni wacha Mungu. Hiyo ndio hija ya mwisho anaaga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anawaambia umma wake, mcheni nani? Wasumu na fungeni. Hapana. Wasallu khamsakum, akamwambia na swalini sala ngapi? Swalini sala zenu, yani sala tano. Wasumu shaharakum, na fungeni mwezi wenu, mwezi mtukufu wa nini? Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, leo tuko kwenye mwezi gani? Mwezi wa Shaabani, sawa eh? Kidogo tu tunaingia mwezi gani? Ukiuona mwezi umeandama tu ujue ni nini? Mzee Ramadhani mwenyewe kashaingia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akashasema nini? Wasumu na ufungeni shaharakum, mwezi wenu. Mwezi gani ule? Mwenyezi Mungu atufikishe, atupe afya tufunge tukiwa katika salama na amani. Wa addu zakata amwalikum, na toeni zaka ya mali zenu, toleeni mali zenu nini? Zaka. Akasema wa atiu umaraakum, na watiini viongozi wenu. Watiini nani? Kiongozi ni yote yule anayeongoza kwa kitabu na sunna, anayechunga mipaka ya nani? Anatakiwa atiiwe, sio kumwabudu, ni kumtii. Amira wako anakuambia leo wewe ndio uwahi asubuhi pale Jai ukagawe uji. Sasa anajifanya yeye ndo ashiki chupa nini huyu? Inna lillahi. Tumeambiwa watiini nani? Umaraakum, viongozi wenu. Mkifanya hivyo mtafanya nini? Tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Mtaingia katika pepo ya nani? Kumtii kiongozi sio kumwabudu, ni kuleta ufanisi katika kazi. Sawa eh? Ukiona amebeba chupa akamwambia leta nikusaidia kubeba, hii ni katika kumtii tu, sio kwamba unafanya kitu tofauti na Uislamu. Huu ndio Uislamu wenyewe. Tumeelewana vizuri mama zangu? Mtaingia nini? Tadkhulul janna, mtaingia katika pepo. Tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya nani? Sijui mnanielewa. Sababu ya tano, kupigania jihadi katika njia zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupigana nini? Jihadi ni kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana, kwa mali na nafsi. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ishtara minal mu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amenunua kwa waumini, kwa watu walioamini, anfusahum wa amwalahum, na mali zao. Amenunua Mwenyezi Mungu kwa waumini nini? Nafsi zao na nini? Yaani watoe nafsi zao, watoe mali zao kwa ajili ya nani? Bi anna lahumul janna, kwa sababu wao watapata nini? Yaani Mwenyezi Mungu nafsi zetu tukizitoa, tukatoa mali zetu, Mwenyezi Mungu ananunua na kwenda kutupa nini? Ni kama kusema, ukti nipe hii simu yako hii. Nipe nini? Mimi nitakupa milioni 1. Hii simu ina thamani ya milioni 1. Si utakuwa umepewa kama bure. Mali zetu zinalingana na mambo na mali zetu zinalingana na pepo.
Pepo ni nzuri, ina thamani, imejengwa kwa thamani kubwa, ina mapambo, ina vitu vinavyopendeza moyo, yanavutia ukiangalia, lakini Mwenyezi Mungu amenunua kwa ajili ya nafsi zetu na mali zetu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Bi anna lahum aljanna, kwamba hakika wao watapata nini? Yuqatiluna fi sabilillah, hawa wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fayaktuluna, wanaua, wayuktaluna, na wanauawa pia. Vita havina macho. Ukienda kupigana katika jihadi kuna mambo mawili, ima utaua adui au adui atafanya nini? Hilo lazima ulijue. Mwenyezi Mungu anasema wa'ada alayhi haqqan, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya nini? Hii ndio ahadi aliyojilazimisha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nini? Fi Taurati, katika Taurati. Taurati kilikuwa kitabu cha nabii nani? Nabii Musa, Wal Injili, na katika Injili kitabu cha nani? Nabii Isa alayhi salatu. Wal Qur'ani, na katika Qur'ani kitabu cha nani? Mtume Muhammad sallallahu. Hii ni ahadi Mwenyezi Mungu amejilazimisha katika vitabu vyote kwamba wale ambao watatoa nafsi zao na mali zao, mimi hakika nawahakikishia nitawadhamini pepo tu, nitawapa pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao. Sababu ya sita, kutubia makosa. Kutubia nini? Tauba nasuha, toba ya kikweli kweli. Katika surati Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kuhusu toba katika surati Tahrim aya ya 8. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubiani kwa Mwenyezi Mungu toba ya kikweli. Asa rabbukum ayukafira ankum sayiatikum, huenda Mola wenu akakufutieni makosa yenu. Ayudkhilakum jannatun, na atakuingizeni katika nini? Katika pepo, tajri min tahtiha al-anhar, ambayo inapita ndani yake nini? Mbele yake inapita mito ya kila aina ya vinywaji. Fiha anhar, fiha anhar. Mwenyezi Mungu anasema huko katika pepo, mathalu janna allati wu'ida almuttaqin, mfano wa pepo ambao nimewaandalia waja wangu wenye takwa, wenye ucha Mungu. Fiha anhar min ma'in ghairu asin, kuna mito ya maji ambayo hayavundi maji yale. Maji sasa hivi ukiyaweka kwenye dumu au kwenye pipa, muda mdogo nakuta limeshabadilika, mlenda unakuwa rangi tofauti, ladha itabadilika. Kweli sio kweli? Lakini kuna mito huko ya maji, maji yale ghairu asin, maji hayavundi. Wa fiha anhar, na huko kuna mito min laban lam yataghayyar ta'amu, kuna mito ya nini? Ya maziwa, lam yataghayyar ta'amu, haibadiliki nini? Maziwa ukiyaweka sasa hivi mpaka jioni atakatika hata chai huwezi kuyapikia. Kweli sio kweli? Lakini kule kuna mito ambayo hata ladha yake haifanyi nini? Wa fiha anhar, na huko kuna nini? Kuna mito min asali musafa, ya asali iliyosafishwa, sio asali hii ya duniani. Ukila kidogo tu kibakuli umalizi. Wa fiha anhar, na huko kuna mito min khamrin, ya pombe, ladhati lisharibin, pombe yenye ladha kwa wale wanaotaka kunywa. Utakapoinywa unaona ladha, utakaoendelea kunywa. Nani hataki vitu hivyo? Yupo? Nyosha mkono juu. Hutaki vitu hivyo? Unavitaka eh? Lakini vitapatikana kwa wale watatubia tauba ta. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake tukufu, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yabsutu yadahu billaili, anakunjua mikono yake wakati wa usiku, liyatuba musiu nahari, ili amkubalie toba yule alokosea mchana. Usiku Mwenyezi Mungu amekaa ananyosha mikono yake, anaukunjua mkono wake, anataka aone nani alofanya makosa. Sasa ile usiku amenyosha mikono, anataka kumsamehe yule alokosea wakati gani? Wayabsutu yadahu, na anakunjua mikono yake bin nahari, wakati wa mchana, liyatuba musiu nahar musiu laili, ili amkubalie toba yule alokosea wakati wa usiku. Mchana Mwenyezi Mungu anakunjua mikono, usiku Mwenyezi Mungu anakunjua nini?
Anamtafuta ni nani katika waja wangu, katika viumbe wangu aliofanya madhambi sasa hivi anataka kutubia. Babu tauba maftuhu, mlango wa toba mama zangu uko wazi usiku, na huwezi kusema mimi labda nitasamehewa usiku tu, hata mchana pia utasamehewa, usiku pia Mwenyezi Mungu anakungojea ufanye nini? Ulete toba tu. Hata tatluu shamsu min magharibiha, mpaka litakapochomoza jua upande wa magharibi. Unajua kuna siku jua litachomoza magharibi, eh? Siku zote siku hizi tunalikuta jua mpaka tunakufa tunaliacha, na wengine walikufa hivyo hivyo, linachomoza upande gani? Lakini kuna siku litachomoza wapi? Siku kiona jua limechomoza upande wa magharibi, kama ulikuwa hujafanya toba, mama yangu, dada yangu, ujue mlango wa toba utakuwa umefanya nini? Mwenyezi Mungu atujalie tutubie kabla siku hiyo haijafika. Nani ambaye anajua jua litachomoza magharibi kesho au kesho kutwa au mwakani? Hakuna, eh? Kwa hiyo sasa hivi tufanye nini? Mwenyezi Mungu anataka kumuona mja wake anafanya nini? Anatubia. Pepo iko wazi muda wote. Toba ya Mwenyezi, yani ukitubia kisawasawa, toba iko, milango yake iko wazi. Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi hata kama makubwa kama milima. Yeye ni Ghafur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Maryam aya 60, Mwenyezi Mungu anasema illa man taba wa amana, isipokuwa yule atakayetubia, wa amana wa amila salihan, na akaamini na akafanya vitendo vizuri, faulaika yadkhuluna aljanna, hakika watu hawa wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'an, wala hawatadhulumiwa chochote. Subhanallah. Atakayeamini na kufanya vitendo, hao ndio watakaoingia yadkhuluna aljanna, wataingia wapi? Na hawatadhulumiwa kitu. Sasa tunataka nini zaidi? Tunataka nini akina mama wa Kiislamu? Tunachelewaje kwanza? Shetani anakupa matumaini ya uongo, anakuambia utatubia baadaye. Hata yule mama anavaa mijuba yule alikuwa mtu hivi na vile, alikuwa mchepuko kama nini yule mama. Lakini siku hizi ndio unamwona anaingia msikitini. Watu wasema bahati ya mwenzio silalie mlango. Ukisema na mimi nitakuja kutubia nikifika umri ule, kumbe wewe hufiki kesho. Nani anajua atafika kesho kutwa? Nani anajua atafika jioni? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya ayuhan nas, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfiruhu, na mumombe msamaha, fa inni atubu fil yaumi mi'ata marra, kwa hakika mimi natubia kwa Mwenyezi Mungu kwa siku mara ngapi? Mara 100. Enyi watu, una mnasaba wa mtu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tubieni kwa nani? Na mumombe nini? Kwa sababu gani? Fa inni atubu ilaihi mi'ata marra, natubia kwa siku mara 100. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisamehewa madhambi yaliyotangulia na yatakayekuja atasamehewa. Mitume wanakewa asma, wanakewa ngome na Mwenyezi Mungu, hawafanyi madhambi. Lakini pia kwa siku alikuwa anatubia zaidi ya mara ngapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali sala za usiku mpaka miguu yake inafilia damu. Akisujudu chini anaomba dua urefu kama anasoma aya 50. Kama anasoma aya ngapi? Mpaka siku moja Mama Aisha radhiallahu anha akasema, Mtume wa Mwenyezi Mungu labda ameshakufa. Mbona kasujudu hainuki? Anamgusa anakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai. Anasoma dua tu. Mimi na wewe hata ukiuliza ulisali sala usiku lini, unasema mimi sijawahi kweli ukti. Sijawahi kabisa. Inna lillahi. Sasa huyu atakuwaje uswatun hasana? Sisi hatusali usiku. Hatuwezi kusimama kama yeye, hatuwezi kusoma kisomo. Mama Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sasa akiswali raka 4 wala tasal, wewe huwezi kuuliza an husnihinna, jinsi zilivyokuwa nzuri zile aya, yani zile raka zilivyokuwa ndefu, watu yani zilivyokuwa nzuri, watu ulihina na zilivyokuwa ndefu. Huwezi kufananisha. Hatuwezi kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kumfikia hata robo yake. Lakini angalau tujitahidi.
Inuka usiku wa manane, ongea na Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi anasema inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yunzil rabbana tabaraka wa ta'ala fi samai dunia, anashuka Mwenyezi Mungu fi kulli laila, katika usiku, hina yabqa thuluth al-layli al-akhir, inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku, anashuka katika wingu wa dunia ambao uko karibu na sisi, anauliza man yad'uni, nani ananiomba kitu, faatihi lahu, nipate kumpa. Wa man yasalni, nani ananiuliza kitu kama na masuala yake anataka kujua, fa astajibu lahu, nipate kumjibu. Wa man yastaghfiruni, nani ananiomba msamaha alionikosea, fa astaghfiru laha, nipate kumsamehe. Wakati huo ndo tumenavuta mashuka, hata usingizi umeisha, unapiga misonyo, unalala huku, mgongo unauma, mkono unauma, unageuka hivi. Umefika saa 8 usiku, umepata bahati ya kuinuka, bado unajigaragaza kwenye kitanda. Inuka kabla kitanda kija kung'ang'ania. Inuka, nenda kaongee na nani? Mimi nawaambiaga wanafunzi wangu, hata kama ukiona labda we maisha yako huna shida yoyote, basi nenda kasali umwambie Mwenyezi Mungu, nina raha 1 2 3, umenipa, nina nyumba, nina mume mwema ananipenda, tunaishi vizuri, nina watoto, nina kila ninachokitaka nakula, na navaa ninachokitaka. Mwenyezi Mungu, kwa hili nakushukuru. Kwa nini? Mtume sallallahu aliuliza na Mama Aisha radhiallahu anha, ya Rasulullah, naona kama unajitesa, unasali sana, umesamehewa madhambi yanayotangulia, yatakayokuja utasamehewa, unasali sana mpaka miguu inafilia damu. Mtume sallallahu akamuuliza, alam akuna abdan shakura, je, nisiwe mja mwenye shukurani? Nimesamehewa madhambi yalotangulia, yatakayokuja nitasamehewa. Ni ile kusali kote, kumbe Mtume sallallahu anaonyesha shukurani kwa nani? Na wewe kama unaona huna shida ya kuomba, inuka usiku, mwambie Mwenyezi Mungu shukrani zako. Utabadilika ubadiliki? Nasema mtabadilika, mbadiliki. Hizo ndo swala zilizozisali Mtume sallallahu, na inaitwa sunnatul muakkada, sunna iliyokokotezwa. Hadi Mtume sallallahu anaambiwa, ya ayyuhal muzammil, ewe uliojifunika maguo, qumi laila illa qalila, simama usiku kucha kumwabudu Mwenyezi Mungu ila muda kidogo tu, nisfahu, nusu ya usiku, au inqusu minhu qalila, au ipunguze ile nusu kidogo, au zid alayhi, au zidisha nusu ya usiku. Waratil alqur'ana tartila, na uisome Qur'ani kwa kipimo, kwa vizuri kama ilivyokuja. Mtume hakuona aya, Mwenyezi Mungu hakuona aya kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ila kumwambia usiku kucha asimame. Hizi ni sala ambazo zitakufanya umtumikie Mwenyezi Mungu kwa gharama zozote. Hii ni swala ina majibu yasiyokopesha. Tumekuwa na mashaka mengi. Inuka usiku, sali witri raka 1, 3, 5, 7, 9 mpaka mwisho 11. Mtume sasa kuzidisha zaidi ya raka 11 iwe usiku wa Ramadhani au mwezi mwingine wowote. Inuka, ongea na Allah subhana. Wa minal laili fatahajjad. Na wakati wa usiku Mwenyezi Mungu anasema nyanyua mbavu zako kutoka kwenye tandiko lako na fila talaka. Hizi ni sala za nyongeza kwako. Asa rabbuka yab'athaka maqaman mahmudan, huenda Mola wako akakukunjulia akakunyanyua katika cheo kitukufu kabisa.
Allahumma ja'alna minhum.
Amina ya Rabb. Tunaelewana mwenzangu katika imani? Tutaanza hatuanzi? Semeni insha Allah. Insha Allah. Mwenyezi Mungu tuwafikishe tufanye ibada aliyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenzangu katika imani, kuna faida nyingi sana za kufanya toba.
Bila shaka.
Kuna faida kubwa sana, unasamehewa madhambi. Mungu hana hasira ya moja kwa moja. Sisi tuna hasira na ndugu zetu mpaka mwingine ukimwambia sema huyu siongei naye mpaka kiyama huyu. Inna lillahi. Wana ndugu wanakosana, baba moja mama, kila mmoja akimwona yule anampuuza huyu na huyu akimwona huyu anamfanya nini? Fayaridh hadha ya'rid hadha, huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza. Wakikutana huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu. Kila mmoja anaona nimwombe msamaha huyu, kwani nani? Njia itakuwa usoni mwake hadi nijipendekeze, ana nini kwanza? Si ndio tunavyosema? Haya, ukifa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yahilu almuslim ay yahjura akhahu fawqa thalatha layalin, Si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake zaidi ya siku hizi. Akifa mmoja wenu ni wapi? Inna lillahi. Mtu asikate tamaa kabisa ya kutubia kwa Allah subhana, kwa makosa mengi aliyoyafanya, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu anasema la taqnutu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za nani? Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili, Surati al-Baqara ya 222, inna Allaha yuhibbu tawabina, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutubia. Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya nini? Kwa sababu unaambiwa kullu bin adam khata'un wa khairul khata'ina tawabun. Kila binadamu ni mkosaji, lakini mbora wa makosa ni nani? Mwenyezi Mungu anasema illa man taba wa amana, isipokuwa atakayetubia na kuamini, wa amila salihan, na akafanya vitendo vizuri, fa ulaika yadkhuluna aljanna, hakika watu hao wataingia peponi. Wataingia wapi? Fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim, Mwenyezi Mungu atawabatilishia mabaya yao hasanati yawe ni mazuri. Kwa toba unaweza mabaya yako yote, milima ya madhambi ikabadilishwa yawe ni milima ya nini? Ya mambo mahasanati mazuri. Wa kana Allahu ghafuran rahima, kwani Mwenyezi Mungu ni ghafuru, ni rahim. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kutubia. Kuna faida kubwa sana kufanya toba. Sababu ya saba, istiqama, yani kudumu katika msimamo juu ya dini ya Allah subhana. Katika surat Al-Ahqaf Mwenyezi Mungu anasema katika aya hiyo surati aya 46 mpaka aya 13 mpaka 14, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah. Mola wetu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu katika maisha yao na wala hawatakaa wakahuzunika. Tunaelewana eh? Walosema Mola wetu ni nani? Kisha wakawa na nini? Hawa hawatakuwa na hofu katika maisha yao wala hawatakaa wakahuzunika. Mwenyezi Mungu anasema ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watakaa humo, jazaan bima kanu ya'malun. Watakaa kwa sababu gani? Ni malipo ya yale waliokuwa wakiyafanya. Utaenda kukaa peponi kwa ni jazaa ya malipo ya yale waliokuwa. Jamani, pepo iko, kuna uwezekano wa kuipata, labda tufanye uzembe sisi. Na Mwenyezi Mungu asema sipotezi juhudi ya mfanya juhudi, awe miongoni mwenu mwanaume au mwana. Mwenyezi Mungu atupokelea mali zetu. Hamim Sajda, Mwenyezi Mungu anasema aya 30, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Sio leo uko umeamini, leo umeingia huku, leo umetokea huku, ueleweki wewe ni popo au nani. Huko huko tu unavutwa na kamba huku na huku. Uwe na msimamo, thumma istaqamu, ukawa na nini? Mwenyezi Mungu anasema tatanazzalu alaihimul malaika, watu hao malaika watawashukia siku ya kutolewa roho zao, wakiwaambia nini? Alla takhafu, kwamba msiwe na hofu, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru biljanna, na furahini kwa pepo, allati kuntum tuaduna, ambayo pepo mliokuwa mkiahidiwa. Furahini leo kwa nini? Unakufa unakuja kulinganiwa, wewe uliokuwa una msimamo wewe. Usihofu wala usihuzunike, furahi. Kwa nini? Pepo ambayo ulikuwa umeahidiwa, mambo umeyaona mazuri huko. Unaambiwa usihofu wala usifanye nini? Hofu yote ishakuondoka. Leo ungeambiwa mume wako anataka kuona, mwambia mimi ukioa natokea mlango wa nyuma na kuachia vitoto vyako. Kweli sio kweli? Lakini ukiambiwa leo mume wako bado anakutaka, usikubali kutolewa roho, chagua. Utasema jamani, huyo wanawake wamezaliwa wengi, hata leo hospitali nimesikia wamezaliwa. Ataoa, mimi naenda tu. Hamna kurudi huko. Unahisi nitaenda kufanya mabaya, nikose mambo haya nilotaka kupewa sasa hivi. Kweli sio kweli? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na sahaba mmoja, qul li fil islam qawlan, niambie mimi ya Rasulullah Kauli katika Uislamu, la as'alu anhu ahadan ghairuk, sitamuuliza yeyote ghairaka, baada ya wewe kuniambia hiyo kauli, yani sitamuuliza yeyote. Niambie Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qal, Mtume sasa qala, akamwambia qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqim, kisha uwe na msimamo. Watu wengi tumekosa nini? Leo umeswali, kesho wewe ni kafiri kitanga kabisa. Sawa eh? Leo Muislamu, kesho wewe ni munafiki, munafiki katika kundi la wanafiki. Leo wewe unaonekana unavaa nikabu, umevaa na hijabu, kesho wewe ni tofauti na unavyoonekana siku zingine. Kweli sio kweli? Kwa hiyo mama zangu katika imani, namwomba Mwenyezi Mungu ajalie haya tuliyosema tuwe tumeyasikia tukayafanyie kazi, na insha Allah hii mada nitabidi niikatize kutokana na muda, na lazima tuheshimu viongozi wetu walivyopanga. Inshallah siku nyingine tutakutana kwa kheri, tutaimalizia kama Allah atatupa riziki. Wa ila huna astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.